Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mapema leo hii Mahakama Kuu imeweza kutoa agizo kwa magavana kila kaunti waweze kuchunguza jinsi ambavyo fedha ambazo zimeweza kugawa na serikali kwa ajili ya miradi ya shule jinsi ambavyo zinazidi kutumiwa. Kile kinachotokea hivi sasa ni sawa na tukio lililoweza kutokea katika uongozi wa serikali Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Rais William Ruto, wakati huo akihudumu kama naibu wa rais katika Jamhuri ya Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mapema leo hii baada ya kauli ambayo Mahakama Kuu imeweza kutoa kwa magavana kila kaunti waweze kuzingatia pesa ambazo wameweza kukabidhiwa na serikali kwa ajili ya kufanikisha miradi katika shule, imeweza kutokea ya kwamba chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Fred Matiangi aliyekuwa waziri wa usalama aliweza kukumbwa na changamoto ya kuhusika kuchukua zaidi ya mabilioni ya pesa. Hivyo basi uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa mara nyingine umeweza kuahidi kuanza uchunguzi dhidi ya Mheshimiwa Fred Matiangi. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kuamua kuanzisha uchunguzi dhidi ya Mheshimiwa Fred Matiangi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.